Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani. Hapa tutapata kufahamu mabao 10 bora na saves 5 kali katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia tutapata kufahamu mkali wetu kwa juma hili na lenzi ya kamera yetu imenasa nini. Kwa kuanza na mabao 10 bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa juma hili ni kama ifuatavyo. Namba 10, Idi Suleiman Nado, Azam FC dhidi ya Geita Gold.
Anaweka ndani, Sidibe ingiza ndani, Idi Nado! Idi Seleman Idi Nado anaifungua mechi dakika ya 83. Wanawasha vimulimuli katika dimba la Azam Complex Chamazi. Wamesubiri sana furaha hii, wamesubiri sana dakika hii, wamesubiri sana wakati huu, wamesubiri sana nyakati kama hii ambayo inawapa burudani. Misso Misondo wa mchongo jukwani kula anafurahia na anasema doze doze, ni muda tambo kukaa juu ya mti. Kona ile ya Sidibe, mpira unamkuta Idi Nado na press Sebusebu amesimama tu hivi kama nauza nyanya sokoni, mpira unakwenda kamandi 2-1 kwa Azam Football Club. Matajiri wa Chamazi wanafurahia, wanapata raha na nyakati ni njema sana kwao hapa nyumbani.
Katika eneo ambalo amekuwa akifanya vyema kabisa. The man in the news is making news again, Idi Seleman Nado.
Namba 9, Zabona Mayombya, Tanzania Prisons dhidi ya Singida Fountain Gate.
Musa Haji anajaribu kuondoka tena, nafasi kwa Tanzania Prison. Oh, bao la kwanza wanatangulia. Zabona Hamisi Mayombya anawatanguliza Tanzania Prisons. Bao la mapema mno kipindi cha kwanza wanafunga Tanzania Prisons.
Kazi nzuri amefanya Musa Haji, alipiga shuti. Zabona Mayombe alichokifanya ni kuchagua kwenda kucheza, akachagua upande wa kushoto alipomlinda mlango Beno David Kakolanya onside. Kama angetoa pasi ilikuwa ni offside. Alienda nao yeye mwenyewe Zabona Hamisi Mayombya akatafuta wapi nafasi ilipo, alipomlinda mlango Beno David Kakolanya kushoto kule na mguu wake kushoto akaiweka kambana kuwatanguliza Tanzania Prisons.
Namba 8, Elvis Rupia, Geita Gold dhidi ya Ihefu.
Kwa Ihefu, Benson Mangoro nawekwa ndani kwenye nafasi, gol, naweka ndani maridadi kabisa. Yule yule mshambuliaji hatari wa Ihefu Elvis Rupia, kama alivyofanya katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu Complex, akipachika mpira ambao unakwenda kwenye nyavu, huku akiwaacha walinzi wa timu ya Geita wakiwa hawana la kufanya.
Namba 7, Bruno Gomes Barroso, Tanzania Prisons dhidi ya Singida Fountain Gate.
Weka mpira moja ndani, Deus. Oh! 1-1, Bruno Gomes Barroso ana level scoreboard, anamfunga Yonah Amos, wanasawazisha akiwa anaambia anatumia sana akili Bruno Gomez. 1-1.
Moja kati ya bao zuri kabisa ambalo linafungwa na Bruno Gomes Barroso. Aliwazidi ujanja na maarifa takriban walinzi watatu wa Tanzania Prisons. Anapiga kichwa katikati ya walinzi na kuweza kuweka mzani sawa.
Namba 6, Reliant Lusajo, Kagera Sugar dhidi ya Namungo.
Endelea kusogea Omar Omar, mpira uko juu kule, ameruka katika nafasi. Oh, wow! Ni Reliant Lusajo anaandika bao la kusawazisha kwa upande wa Mashujaa. Wazee wa mapigo na mwendo wamepiga na wakenda pembeni kushangilia.
Namba 5, Pacome Zouzoua, KMC dhidi ya Young Africans.
Bado Khalid Aucho anatafuta naye, anaekewa tena Nixon Clement Kibabage, anaingiza ile sheza kwenye kamba. Assist ya tano, amini assist ya tatu ya nne ya Kibabage. Hii ni kop kutoka kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Sparta Praha ilizalisha mtu haswa.
Namba 4, Zabona Mayombya, Singida Fountain Gate dhidi ya Tanzania Prisons.
Weka Mpira mmoja ndani wanaondosha huku Masenga, Zabona Mayombya. Zabona anakwenda nao mwenyewe, anaingia katika eneo la kuotea. Samson Mbangula, Mayombya! Zabona Hamisi Mayombya anaandika bao la tatu. Jitihada tena zingine kwake Zabona Mayombya, wakati anakwenda na mpira, ana dribble ule mpira. Samson Baraka Mbangula kama alikuwa anaingia katika eneo la kuotea, akaona hapana, siwezi kumpasia ndugu yangu, namaliza mwenyewe. Ameenda alipo Beno, anauweka ndani ya kana, anafunga Zabona Mayombya. Tazama Samson Baraka Mbangula alikuwa katika eneo la outside, lakini akaona hapana, naenda mwenyewe, akaenda kumaliza tatu.
Kabisa. Juhudi binafsi za Zabona Hamis Mayombya akimwacha mlinzi wa kati BMS Kano. Matumizi mazuri ya mguu wa kushoto ndicho ambacho anakifanya Zabona Mayombya.
Namba 3, Mudathir Yahya Bas, KMC dhidi ya Yanga.
Mudathiri anaekewa ni Clement Nixon Kibabage, anaingiza cross ndani ya box. Wow! Mudathir Yahya Abbas anaweka ufalme wake CCM Jamhuri Morogoro. Anjarabu na Munawari, kazi nzuri akiimaliza. Mudathir Yahya Abbas anaingia kwenye rekodi ya kufunga bao.
Namba 2, Clatous Chama, JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club.
Hussein kama mguu na smack. Godfather Bujumbura Saito anatafuta Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama ni mzee wa Locomotive Feint. Wakati JKT Tanzania wakiimarisha ulinzi katika eneo lao la Meja Jenerali Isamuhyo, Chama akamwambia na hapa ipo, nitatungua risasi kali na uwezi ukadaka hii. Hii ni risasi uwezi ukadaka. Hii ni copper bullet, risasi kutoka Zambia. Mwamba Lusaka, moja kati ya wachezaji bora kabisa, mchezaji wa kiwango cha juu kabisa, ni daraja A+.
Na nambari 1 ni Tariq Seif Kiakala almaarufu Chuma, Azam FC dhidi ya Geita Gold.
Oh, goalkeeper Constantine Deusdedit. Tariq Seif! Wow! Tariq Seif Kiakala anawaambia Azam, dhahabu safi inapitishwa kwenye moto, na hiyo kazi tumeizoea, tunayopitisha kwenye moto, tunakata umeme, na hapa mambo lazima yawe mazito kweli kweli. Ice cream zinayeyuka, umeme umekata. Usidedit alicontrol, akatazama, akapiga mrefu mpira ule ukadunda. Tariq Seif Kiakala akachinja goalkeeper Mustafa Mohamed, ni kama amekatiwa umeme kwenye friji lake nyumbani, ice cream hazipo tena. 1-0.
Kwa kiasi kikubwa utasifu jicho la mlinda mlango Constantine kutambua kwamba Tariq Seif yupo kwenye eneo salama la kuweza kufanya kitu bora kwa timu yake.
Na saves 5 kali kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni kama ifuatavyo. Namba 5, Sebusebu Samson, Azam FC dhidi ya Geita Gold.
Idi Nada anamwekea Tiao Alsane Kipre Junior, Kipre bado
Baada ya kuweka pasi nzuri nyingine kwa Kipre Junior, akiendelea kuweka pressure kwenye eneo la ulinzi la Geita.
Namba 4, Aaron Kalambo, Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union.
Kasindi amecheza ile Kalambo, Colin De Bruyne Kasindi, na alipiga kwa stadi mno.
Nambari 3, Djigui Diarra, Young Africans dhidi ya KMC.
Shomari anaipeleka moja kwa moja, cheza ile Jigijara. Was a nice free kick but a super save kutoka kwa Jigijara. Inakuwa ni kona.
Namba 2, Ayoub Lakred, JKT Tanzania dhidi ya Simba.
Kaambia weka pale, inagongwa pasi na kuelekezwa Ndemla Saidi Hamis anachopa ile kumtafuta katika nafasi Naji Magulu, Magulu Naji mcheza Lakred Ayoub. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Naji Magulu, lakini Ayoub alitoka ameenda kucheza vyema kabisa.
Sifa zimwendee, lakini Najim bila shaka na alipoteza umakini kuweza.
Na nambari 1 ni Eric Johola, Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar.
Gratus Mafiel kataa golikipa. Ni Eric Johora once again.
Na mkali wetu kwa wiki hii ni kiungo wa Tanzania Prisons, Zabona Mayombya, nyota anayewakilisha vizuri sana wajelajela hao kutoka Mbeya, ambapo wiki iliyopita aliwaka mno mbele ya Walima Alizeti Singida Fountain Gate,
Haji anajaribu kuondoka tena, nafasi kwa Tanzania Prison. Oh, bao la kwanza wanatangulia. Zabona Hamisi Mayombya.
akiweka kambani mabao mawili kwenye ushindi wa mabao 3-1 kunako dimba la Sokoine mkoani Mbeya.
Zabona Mayombya. Zabona anakwenda nao mwenyewe, anaingia katika eneo la kuotea. Samson Mbangula, Mayombya! Zabona Hamisi Mayombya anaandika bao la tatu. Jitihada tena zingine kwake Zabona Mayombya, wakati anakwenda na mpira ana dribble ule mpira. Samson Baraka Mbangula kama alikuwa anaingia katika eneo la kuotea, akaona hapana, siwezi kumpasia ndugu yangu, namaliza mwenyewe. Anafunga Zabona Mayombya. Tazama, Samson Baraka Mbangula alikuwa katika eneo la outside, lakini akaona hapana, naenda mwenyewe, akaenda kumaliza tatu.
Kabisa. Juhudi binafsi za Zabona Hamis Mayombya akimwacha mlinzi wa kati BMS Kano. Matumizi mazuri ya mguu wa kushoto ndicho ambacho anakifanya Zabona Mayombya.
Lenzi ya kamera yetu kwa wiki hii imenasa tukio hili. Mambo yakiwa magumu uwanjani, hadi soka hugeuka vitasa. Ka, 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 ka.
Kulikuwa na ikaeka hapa, walishindwa kuelewana wao kwa wao.
Hadi hapo hatuna la ziada kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.